Huduma ya maji ikiboreka kwa 1%, uchumi wa nchi unakuwa kwa 4%. Na huduma ya maji ikizorota kwa 1%, uchumi unaporomoka kwa 4%. Na hii ndio sababu kwa nini Mwalimu Nyerere wakati akitetea hoja ya kilimo ni uti wa mgongo alisema maji ni uhai. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kweli tumekuwa na changamoto kubwa ya maji maeneo ambayo especially maeneo ya pembezoni, na inakadiriwa kwamba Dar es Salaam ikifika mwaka 2030 ni moja kati ya majiji makubwa Afrika na duniani. Population ya Dar es Salaam itakuwa milioni 11. Kwa Dar es Salaam itakuwa mega city, sasa hivi ni capital city, na inakadiriwa kwamba mahitaji ya maji mwaka 2030 itakuwa lita milioni 1.1 milioni kwa siku. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mmetuamini sana, mimi pamoja na management yetu na wafanyakazi wetu pamoja na bodi yetu, tunakwenda kufanya mambo ambayo mara nyingi ni vigumu kwa watu kuelewa, lakini tutafanya. Tunakwenda kutumia uwezo wetu wa ndani katika kuhakikisha kwamba maji Dar es Salaam yanakuwa stable katika kipindi chetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, zipo stadi nyingi za kutoa maji Mto Rufiji, zipo stadi za kutoa maji Cedars Gorge. Naomba nikuhakikishie zawadi yetu kwa Mheshimiwa Rais atakapokuwa anarudisha madaraka baada ya kipindi chake cha uongozi ni kuzinduliwa kwa mradi wa maji safi kutoka Cedars Gorge. Kazi hii itafanywa na wahandisi wa ndani. Tayari nimeshaunda timu ya wahandisi ikiongozwa na Injinia Ndibalema, na tutaopt wahandisi wengine kwenye sekta kutoka vyuo vikuu, kutoka taasisi mbalimbali, kuhakikisha kwamba kazi hii inafanywa na wazawa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, leo tunaanza kazi kwa kasi. Kwanza tunatangaza kuchukua hatua za haraka katika kuleta mabadiliko ya utendaji. Tunaanza safari ya siku 100, na nikuombe tarehe 9 Disemba ufike hapa pamoja na bodi yetu tukupatie matokeo yafuatayo. Moja, mradi wa Chalinze utakuwa umekamilika. Nimeshawaita wakandarasi, tayari wameshaingia boardroom, nataka waniambie aina ya kufanyia masiara. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakwenda kusimamia mradi wa Jengi Project, mradi wa usambazaji maji katika maeneo ya Goba, Salasala, Bunju, Bagamoyo, Kiluvya. Mradi huu umepaswa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 10. Katika mambo ambayo tutakabidhi tarehe 9 ni mradi wa Jengi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika uzinduzi wa mradi wa Ulungu Juu, Mheshimiwa Rais aliahidi kupeleka maji Kisarawe. Nashukuru wizara imeshalipa advance payment milioni 800. Mheshimiwa Katibu Mkuu, DAWASA ni moto. Tunakwenda kumalizia advance payment ya milioni 700 na kazi hii, Mheshimiwa Katibu Mkuu, itaanza immediately. Katika mambo ambayo nitakabidhi tarehe 9 ni progress ya mradi wa Kisarawe. Tuna changamoto kubwa ya madeni. Tunakwenda kufunga mita za prepaid na tumeshaanza katika siku 100 kuhakikisha kwamba taasisi zote kubwa zimefungiwa prepaid meter. Mwelekeo wa DAWASA mpya ni kupeleka maji Dar es Salaam ya Kusini. Katika siku 100 tutakabidhi mradi wa maji Kiwalani, na tayari tumeanza design ya kupeleka maji Kitunda, Yombo, Managasi, Gongo la Mboto. Ni imani yangu meneja wa miradi upande wa maji safi atahakikisha kwamba tutakuwa na progress kubwa katika maeneo haya. Kumekuwepo na malalamiko mengi ya mradi wa Kimbiji na Mpera. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Tunakwenda kupitia upya usanifu wa matanki ya Gongo la Mboto, Chanika, Rwanda na Pugu. Na katika kamati yetu ya wahandisi nimeambiwa tutaanza kujenga matenki haya kwa kutumia uwezo wa ndani. Tunao wahandisi 12 wenye mihuri ambao wote ni professional engineers. Sasa ina maana gani kusoma engineering alafu unashindwa kudesign tanki la maji? Kwa hiyo changamoto ambayo nimeshaipose kwa wenzangu na tunakwenda kufanya kazi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, maeneo yafuatayo yamelalamika sana kukosa maji: Chamazi, Kitunda, Pugu, Ukonga, Kinyerezi, Uwanja wa Ndege, na mpango uliokuwapo ulikuwa ni kutumia maji ya Mpera. Baadhi ya visima vimekamilika, lakini bado havijaendelezwa. Tutapitia upya usanifu na nahakikishia kwamba kazi itafanyika, na tarehe 9 Disemba itakuwa siku ya uhuru, tutatangaza uhuru wa maji Dar es Salaam. Tunao mradi wa Benki ya Dunia kilomita 1426. Naomba niseme Mheshimiwa Katibu Mkuu, hii tunaisimamia kwa karibu sana. Tarehe 15 nahakikishia mkandarasi atakuwa site, na moja ya ripoti ya kwanza kabisa ni kwamba mkandarasi ameshachukua site, kazi ameanza. Kumekuwepo na changamoto kubwa sana ya huduma ya maji taka nyingine. Tunajua uwekezaji ni mkubwa, gharama ni kubwa, lakini tunakwenda kutumia uwezo wa ndani kwanza kabla hujatoka nje. Katika bajeti yetu tumeshakaa katika kikao cha management cha kwanza, tumekubaliana kwamba tununue na sisi malori 20 ambayo yatumike kutoa huduma ya maji taka katika maeneo ya watu. Changamoto iliyopo sasa ni kwamba wale ambao wanafanya zile biashara wanapanga bei wao wenyewe, bei zimekuwa kubwa sana. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tutavifanya katika siku 100 za kwanza ni kuhakikisha kwamba haya malori yanapatikana na DAWASA inaingia katika biashara ya kuwasaidia Watanzania kutoa maji taka majumbani kwa bei nafuu. Tumeanza ukarabati wa mabwawa yetu, mengi yalikuwa yameharibika na yote tumehakikisha yatatengenezwa, mabwawa ya Mikocheni, Mabibo, Airwing na Buguruni kwa ajili ya kuanza kupokea malori kutoka kwenye makazi ya watu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, haya yatafanyika. Ipo changamoto kubwa ya upotevu wa maji. Umesema yale mabaya yabaki DAWASCO, yabaki DAWASA, yale mazuri yahamie DAWASA. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Katibu Mkuu, moja kati ya mambo mabaya ambayo DAWASCO walifanya ni kupoteza maji, na katika vitabu vya dini kosa la kupoteza maji, kumwaga maji, adhabu yake ni kifo. Kama mnakumbuka historia ya wana wa Israeli jangwani, kosa la Musa hadi akapewa adhabu ya kufa, kaburi lake haijulikani, kwa sababu alisababisha na hizo nyota asilimia 60. Aliambiwa na Mungu kapiga fimbo mara moja, ikapiga mara tatu, maji mengi yakatoka, yakapotea, akapewa adhabu kwamba na ukifa watu hawatajua kaburi lako. Kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, hii dhambi naomba ni declare kabisa leo tumeweka DAWASCO. Tunakwenda kupunguza upotevu wa maji. Tumetenga asilimia 35 ya mapato yetu ya ndani kila mwezi kuhakikisha kwamba tunafanya upanuzi wa mtandao wa maji. Changamoto ambayo ipo ni kwamba tuna mtandao mdogo, maji ni mengi. Kwa maji mengi yanapokuja yanapasua mabomba yanapotea. Kwa hiyo tunakwenda kulaza bomba kilomita bilioni 50, na tayari nimeshamuomba mkurugenzi wa fedha atenge akaunti maalum, na kamati ya bodi ikiongozwa na Mzee Msongole tulikubaliana kwamba itakuwepo kamati akaunti maalum ya pesa za miradi ya ndani, na pesa hizi zitakuwa zinaingizwa kila wakati zikitoka kutoka makusanyo yetu. Tunao tatizo la upotevu wa maji kutokana na mita. Tunakwenda kubadilisha mita 68,000, tayari tumeshazinunua ziko store, na haya yatafanyika katika kipindi Fupi ili kuhakikisha kwamba upotevu wa maji unapungua. Changamoto nyingine ni watu watumia maji ambao hawajulikani. Tumeshaanzisha kitengo cha maji polisi, polisi wamekubali kutunga mkono. Na sasa niwaombe Watanzania wanaonisikiliza, wafanyakazi wenzangu, kama kuna mtu namjua anatumia maji hajasajiliwa, mlete taarifa zake. Kama ni ndugu yako mwambie ajisalimishe, sababu sasa hivi hili zoezi liko chini ya jeshi la polisi pamoja na sisi, na wote tunaenda kuwakamata. Mheshimiwa Katibu Mkuu, baada ya haya kufanyika, tunatarajia katika siku hizi 100 makusanyo yetu yakuwe kutoka bilioni 9.3 ya mwezi Agosti uliopita mpaka walau bilioni 12, sababu tuna commitment kubwa ambazo zitafanyika. Lazima maji yanayopotea yapungue. By December taripoti asilimia 35. Sasa niwaombe wale ndugu zangu ambao wasomi mita, huu sio muda tena kufanya masiara. Lazima haya yafanyike. Ili kufikia malengo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakwenda kuboresha hali ya watumishi.
Hilo hamshangilii?
Naomba nichukue fursa hii kuwatangazia wafanyakazi kuanzia mwezi ujao tunalipa mishahara mipya. Kipekee nimshukuru sana ndugu yangu kaka yangu Ndunguru, ametuandalia salary structure nzuri pamoja na timu yake. Ametuenezea miundo mingi ya utumishi ambayo iko vizuri kwa kweli, haina migogoro. Kwa hiyo Mheshimiwa Ndunguru na kamati yako tunakushukuru sana, na kuanzia mwezi ujao mambo ni ombi langu kwenu ni moja tu, tukafanye kazi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi kama watumishi tunakuahidi utendaji uliotukuka. Tunatambua nchi yetu sasa hivi iko katika vita vikali, vita ya kiuchumi, vita ya kumkomboa mwananchi dhidi ya umaskini. Sisi kama wapiganaji chini ya kiongozi wetu mkuu Jenerali Davis Mwamunyange, jeshi letu wapiganaji lina askari 1270 limegawanyika katika brigade 15. Unajua ukishakuwa na bosi general lazima uongee lugha za kigeneral, au sio? Kwa hiyo ule uraia umeisha. Na sasa hii ni jeshi zaidi kama mtanielewa. Hili jeshi liko standby 100%. Wangapi wameelewa? Hamjaelewa. Hii ni terminology ya jeshi. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuhakikishie kwamba kushindwa sio sehemu tena ya maisha yetu. Failure is not an option. Na bahati nzuri tunafahamiana. Wale ambao watatuchelewesha basi bahati mbaya, najua mambo yanayofanyika hapa ndani. Tunaahidi tutatenda kazi vizuri kwa kushirikiana na wadau wote na serikali ya mkoa, manispaa zote 5 na zile tatu za mkoani. Kikubwa kazi itafanyika. Mwisho, naomba sasa nitamke rasmi, Mheshimiwa Katibu Mkuu na Watanzania, nimepokea uteuzi kwa moyo mmoja, kwa moyo radhi, na nakuahidi Mheshimiwa Katibu Mkuu tutaivusha wizara. Mungu ibariki DAWASA, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kunisikiliza.